Mno Rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mengi mazuri yanayoonyesha kwenye sekta ya michezo. Yaani kuna watu wanatamani mama inatosha. Yaani kuna watu wanatamani kumwambia mama sasa inatosha. Lakini mama kwa mapenzi aliyokuwa nayo ya mchezo huu wa mpira wa miguu Tanzania, mama ndiyo kwanza kazi inafanyaje? Kazi inaendelea. Ametoa ndege fainali ya kuipeleka timu Algeria na kuisubiri na kuirudisha. Na hapa waandishi mnaporipoti msema mama akatoa usafiri, ametoa ndege. Usafiri ni hata bajaji. Mama ametoa ndege ya kuipeleka Young Africans Algeria, alafu ndege itaisubiri Yanga, alafu ndege itarudi hapa. Na inshallah itarudi sio tu na wachezaji, itarudi na wachezaji na viongozi na mashabiki, ndani kukiwa na kombe la Afrika inshallah. Hilo linawezekana kabisa. Lakini pia mama amepandisha motisha yake. Sasa kila goli hatua ya fainali ni shilingi milioni 20. Mimi nilipata bahati ya kuzungumza na wachezaji wa Young Africans. Katika kitu kwanza walikuwa wanakiulizia ni hiki kibunda. Toka tumefika, wamesafiri, wameenda Singida, message haziishi. E bwana, tulitua usiku labda kukutana na mzigo ukapokea utuambii kibunda chetu kiko wapi? Tukawaambia tumalize kwanza jambo la Singida alafu twende tukutane na mzigo. Mama hana mpunga utatoka tu. Na leo ahadi imetimia, mzigo umekuja. Players wameshashuka sasa hizi, Vice. Wameshashuka tayari hapa, tunajua wanafuatilia sasa hizi live, watakuwa wameshaona hela yao ambayo rais ameitoa. Lakini hii imeongezeka finali. Sasa finali kila goli ni milioni 20. Lakini mama hakuishia hapo, kuonyesha mahaba aliyokuwa nayo, kuonyesha ujumbe. Unajua mama anatuma ujumbe indirect kwamba Yanga anataka kombe la Afrika lije. Amekwenda mbele zaidi, amenunua tiketi 5,000 kwa mashabiki watakaokuja Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Ndugu zangu, hii sio jambo dogo. Sio jambo dogo hata kidogo. Yote aliyoyafanya nyuma hayo, lakini bado ameona Young Africans inahitaji nguvu ya Watanzania Lupaso. Bado Yanga inahitaji nguvu ya mashabiki wake. Mama yetu ametoa tiketi 5,000 kwa mashabiki na Watanzania kuja kwenye mchezo huu wa kihistoria. Nchi nyingine ndugu zanguni, tiketi ukisikia za mechi za fainali, tiketi ya chini unasikia dola 100. Mechi za fainali, tiketi ya chini labda dola 100. Lakini hapa kwetu rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa wa kwanza kwa mfano, tiketi 5,000. Watanzania waende wakaangalie mechi ya kihistoria, waende kuishangilia Yanga iweze kuandika historia ya kuwa timu ya kwanza ya Tanzania kuleta ubingwa wa Afrika hapa nyumbani. Najua vice wangu atakuja kuzungumza mengi ya shukrani kwa niaba ya viongozi, lakini mimi kama mkuu wa idara ya habari kwa kweli najivunia sana rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan kwa anayoyaonyesha. Yaani haya mambo yanaacha sasa deni la moja kwa moja kwa wachezaji. Yaani yanakwenda kuathiri moja kwa moja motivation yao ya kuja kwenye mchezo wa fainali. Manake hapa mbele kuna viongozi wa Yanga, kuna wanachama, kuna mashabiki na kuna Watanzania watakuwa wanawatazama wao. Lakini kubwa zaidi kuna rais wetu pia naye anawatazama wao. Na anawatazama waweka motisha, wanangu kafanyeni vizuri. Sasa ndugu zanguni, haya mambo na nyie ikibidi jifunzeni. Mtoto mwenye akili ndo anakula hela ya baba. Ndio bwana, kwenye familia mtoto mwenye akili ndo anakula hela ya wazazi. Sasa kama unafeli tu baiskeli huwezi kununuliwa. Pakipikwa ubwabwa kidogo unashangaa unakula ubwabwa marage, mwenzako ubwabwa marage na nyama. Jifunzeni jamani, mtoto mwenye akili ndo anakula hela ya wazazi. Sasa Mheshimiwa Rais ametangaza kununua tiketi 5,000 kwa ajili ya mchezo huu wa fainali. Sisi kama Young Africans tuchukue fursa hii sasa kutangaza viingilio vya mchezo huu wa fainali wa kombe la shirikisho la CAF. Tutaanza na tiketi zetu za Royal ambazo mara nyingi mmekuwa mkizisikia tukitangaza tiketi za Royal ambazo ndani yake kumekuwa na package tofauti tofauti. Wananunua zile tiketi, wanapata nafasi ya kupata jezi, wanapata usafiri escort kutoka hoteli ambayo inachaguliwa kuja uwanjani, Lakini pia wanapata nafasi ya kupata wanasema chakula kwenye ule muda wa mchezo. Sasa hii tiketi ya Royal kwa kuwapa tu exclusive, hawa watu wetu wameshapata jezi nyingi sana za Yanga. Jezi za nyumbani, jezi za kimataifa washapata sana. Kitu pekee ambacho hawana ni zile jezi za ubingwa ambazo mliona hapa namba 29, mabingwa mara 29. Jezi zile zipo chache sana. Kwa hiyo hawa watu wa Royal package yao itakuwa na ile jezi ya ubingwa ambayo Young Africans ndio walivaa kwenye mechi dhidi ya Dodoma Jiji pale Chamazi. Kwa hiyo tiketi ya Royal ni shilingi 150,000. Tiketi ya Royal ni shilingi 150,000. VIPA, na hapa ieleweki ndugu yangu, VIPA tunategemea kuwa na ugeni mkubwa sana, ugeni mkubwa mno, kwa sababu hii mechi ni mechi ambayo sisi tunawakilisha Tanzania, East Africa, Afrika ya Kati, Magharibi huko na kusini mwa Afrika. Sisi Yanga Benjamin Mkapa siku ya Jumapili tutawakilisha watu wote hapa. Kwa hiyo tutakuwa na ugeni mkubwa sana. Kuzungumza haya maana yangu ni kwamba tiketi ya VIPA kwa wale ambao wenyewe ni ma VIPA hazitakiwi kuchelewa, zitaisha mapema, ukosi wa kumlaumu. Hii tiketi ya VIPA itauzwa shilingi 100,000. Tiketi ya VIPA itauzwa shilingi 100,000. Tiketi ya VIPB, tiketi ya VIPB itauzwa shilingi 30,000. VIPA 100,000 kwa upekee wake, na hii VIPA kitu ambacho kitaongezeka safari hii, ile accommodation ya msosi ambao wanaipata Royal na wewe VIPA safari hii utakula. Umeelewa? Yaani kuna accommodation imeongezeka hapo kwenye watu wa VIPA. Kwa VIPB ni shilingi 30,000, VIPC ni shilingi 15,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Mzunguko ni shilingi 5,000, VIPC ni shilingi 15,000, VIPB ni shilingi 30,000, VIPA ni shilingi 100,000. Hivi ndio viingilio vya kuiona Young Africans, vya kuona mchezo wa hatua ya fainali wa kombe la shirikisho la CAF. Nimewambia mchezo utapigwa siku ya Jumapili hapa Benjamin Mkapa, mahala ambako tunaufanya mkutano huu wa kwanza wa kihistoria nchini kwetu hapa. Huu mchezo utapigwa majira ya saa 10 kamili jioni. Saa 10 kamili jioni Young Africans inshallah siku ya Jumapili tutashuka hapa kwa Lupaso kuipeperusha bendera ya Tanzania dhidi ya Uspa. Nafikiri kwa wenye viingilio tumemaliza. Sasa tunakuja kwenye slogan, kauli mbiu. Nawaambia ukweli kabisa, katika mechi tumepata shida kutafuta kauli mbiu ni mchezo huu. Tumepata shida kwanza, excitement ya watu ilikuwa juu sana. Kila mtu anazungumza la kwake, ile excitement ya finali, kila mtu amezungumza la kwake. Na mimi wa kipekee kabisa nikatumia mtandao wangu wa Instagram